Ameamua watoto wa Tanzania wasome bure, lakini wako wenzetu wachache wasiokuwa waaminifu miongoni mwa walimu wakuu ambao wanataka kutumia fursa hii kama nafasi ya kujichotea fedha za elimu bure za ruzuku kinyume na utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipotoa agizo lake, sisi tumeingia kazini na tumefanyia kazi maagizo hayo, na haya ndiyo mambo ambayo tumeyabaini. Shule za sekondari pamoja na shule ya sekondari ya Boko ambayo imekutwa na wanafunzi hewa 74, shule ya sekondari Bunju A imekutwa na wanafunzi hewa 155, shule ya sekondari ya Goba Mpakani yenyewe imekutwa na wanafunzi hewa 42, shule ya sekondari ya Nanasifu imekutwa na wanafunzi hewa 154. Lakini baadhi ya shule za msingi ambazo zimekutwa na wanafunzi hewa ni pamoja na shule ya msingi ya Msisiri B Mwananyamala yenyewe na wanafunzi hewa 395. Shule ya msingi Upendo Mbezi ina wanafunzi hewa 273. Shule ya msingi Msewe Ubungo wanafunzi hewa 260. Lakini la pili ambalo ni kubwa, kila mwalimu mkuu ambaye amesababisha ubadhilifu huo, upotevu huo wa fedha, atalipa fedha zote kutoka katika mishahara yake. Kwa hiyo kwanza anashushwa cheo, atakuwa mwalimu wa kawaida. Lakini la pili, atachukuliwa hatua nyinginezo za kisheria kwa mujibu wa mamlaka ya utumishi wa walimu kwa walimu wa shule za msingi. Lakini tatu, atalipa fedha zote ambazo zimepelekwa kule kinyume na utaratibu kwa kutokana na udanganyifu aliyofanya. Nimemwagiza pia mkurugenzi kwamba nafasi hizi 68 za wakuu wa shule za msingi na hizi nafasi nyingine tumependekeza wapewe vijana ambao wanakidhi sifa na ambao wana uwezo wa kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano. Tunataka tuwaondoe watumishi wote wenye madaraka ambao bado wanafanya kazi kwa mazoea.